Ndugu yangu, mi najua uko busy na maisha yako, unapambania maisha yako, eh? Umekuja mjini kutafuta pesa. Nisikilize kwa makini. Mzazi wako anakupigia simu, anataka kuonana na yeye akiwa kijijini, unamjibu uko busy na maisha, unatafuta mama, mama nivumilie, nitatafuta kwa ajili yako. Mama yako anakwambia mwanangu, sina shida na hela zako, na shida tuje unione mimi mama yako, njoo unione mwanangu. Mama, niko bize, kazi zinanibana. Mama yako kafariki sasa, uko bize na kazi. Kweli pesa ulikuwa unamtumia tukatai, ulikuwa unamhudumia kweli hatukatai, lakini mama yako alikuwa na shida kuongea na wewe kabla umauti wako hujamfika. Kabla hajafariki alikuwa na shida kuongea na wewe. Unajua kitu gani alikuwa na shida kuongea na wewe? Ndugu yangu, kweli hatukatai kwamba kazi zipo, lakini mama yako akikuhitaji ana shida kuongea na wewe mwanae, hata kama una kazi vipi, hata kama uko bize vipi, mwanangu, nakushauri jitahidi uende ukamuone mama yako, jitahidi uende ukaonane naye. Huwezi kujua shida gani inamfanya yeye akuitie. Inawezekana akawa hana shida na hizo pesa zako, inawezekana akawa hana shida na hizo mali zako. Mama yako kuna kitu anataka kukuambia wewe, nenda kamuone mama yako. Kuna watu wamekaa huku mjini miaka mingi, lakini hajawahi kuonana na mama zao. Kila siku mama zao anapiga simu, mama yangu njoo nione mama, njoo nione baba yangu, njoo nione mwanangu, niko bize mama. Au uko bize? Subiri siku akifariki mama yako, subiri siku akifariki mama yako, utakuja kujua maana yake ni nini.